Mchina kajifanya mimi kaniingiza mjini. Yaani mimi mdada wa mjini naye kaniingiza mimi mjini Mchina. Hey, yaani yule mbona atafurahi shoti.
Sikiza nikwambie. Sitaki kelele. Hapa kazini kwangu. Napeleka hesabu kama bodaboda kama 15,000, 12,000. Kwa hiyo sitaki kelele. Ukitaka hoja zako, sio sukumigo zako, nenda huko. Hapa mimi sitaki kelele. Cheki sura alivyompauka kama kachumbari ya msiba vile, kwa sababu anakata na majozi.
Sasa kama nimedhulumiwa nisiseme, mwenyewe na uchungu nimempa hela nyingi kuchukua mchanga.
Sasa mimi ndio nilokudhulumu.
Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja.
Wenyewe. Wenyewe nyumbani. Wenyewe. Wenyewe.
Oh, tukusaidie nini mzee?
Habari za saizi kwanza.
Salama.
Nimefuata pesa ya ulinzi.
Ah, okay. Mwenyewe katoka bwana.
Mwenyewe katoka? Ina maana nyie sio husika hapa?
Nimekwambia mwenye nyumba ametoka. Kwa hiyo hivyo akirudi atakupatia pesa yako. Hapo hujanielewa nini brother?
Ina maana kama itatokea changamoto yoyote na nyie ndio wahusika ambao mnaishi hapa, hamtakuja kuripoti ofisini?
Kaka, kinachohusiana na hii nyumba hii unayoiona hii, chochote kinachohusiana na hapa, anayemaliza hapa ni bi mkubwa. Unaelewa? Sisi hatuna mamlaka yoyote ya kufanya hivyo unavyofanya. Ndio kwanza nimetumia lugha nyepesi kwamba mwenyewe katoka, hivyo akirudi atakupatia pesa yako. Complain iko wapi hapa?
Unajua hii nyumba ina changamoto sana. Hii inafika ni mwezi wa 4 sasa. Na huu mwezi unaelekea kuisha. Nimeanza kufuatilia mimi mwenyewe, lakini naona kabisa kuna mapungufu kibao katika hii nyumba. Shida inatokea wapi mpaka msipe pesa ya ulinzi?
Wewe jamaa, unajua una matatizo sana. Alafu ungejua kwamba sikupendi. Oya mwanangu, mimi nahisi hata hapa ungemtuma mtu mwingine tu. Kwa sababu umekuja hapa na mada kibao ambazo mimi nashindwa kukuelewa. Mara umefuata hela ya ulinzi, mara unafika hapa sisi tuna changamoto kibao, hasa ni ugomvi ugomvi. Oya vipi mwanangu, kuja na kitu kimoja kilichokuleta umemaliza cheza hivi, shida nini mwanangu?
Sasa nisikize kwa makini. Leo nimekuja kiwema pia mimi mwenyewe vita. Ila awamu ijayo nikija hapa kama hamjatoa pesa ya ulinzi, nitakusanya hata kuku ambao watakuwa na zula zula katika nyumba yenu.
Wewe usitutishe wewe, una kibezi gani cha kuja kuongelea nyumbani kwangu? Alafu nisikilize, nimekuelekeza mwenyewe katoka. Hivyo akirudi utakuja hapo uchukue hela yako.
Anajichukuliaje kwani hawa? Kwani wao kina nani?
Umeona sasa dada, mi nilikwambia hata tukija hapa hatutakipata. Haya sasa kiko wapi? Nimekwambia kabisa wapita njia ni wengi. Huwezi kutupa vitu kama vile wakakati. Yaani mtu apite tu aone kitu kama kile akose kukiokota. Lazima kitaokotwa. Haya niambia sasa dadangu tunafanyaje? Maana mimi toka siku ile tulivyochukua nilikwambia dada, kwa nini tusimrudishie vitu vyake? Haya niambie sasa tunafanyaje?
Afu wewe, mimi saizi nimeshachanganyikiwa mwenzio. Kwa unavyokuja kunilimbikizia mafaili kama unanichanganya tu. Sasa hapa tunalaumiana nini wakati tumeshatafuta wenyewe tumekosa? Na huu msala sio kwangu peke yangu, ni wa kwetu wote. Tunalaumiana vipi? Ah, mimi mwenyewe nimeshachoka maana sasa hivi maisha yangu yamekuwa liaza tu, nikikutana na huyu ananikimbiza, nikikutana na huku nakimbiza, yani mpaka nimechoka.
Hey, jamani, mambo zenu
Hapa mambo mabaya tu shoga yangu.
Haya, imekuwaje? Mbona saizi mko hapa na naonekana kama mnatafuta kitu, mnatafuta nini?
Mwambie shoga yangu. Wenzako kuna siku sisi kuna boya akajipendekeza. Mimi na Fau tukaenda tukamuibia. Lakini toka tumemuibia tumejiingiza katika mtihani mzito. Yaani tunatafutwa kama vile tuna mizigo ya bange. Tunatafutwa.
Subirini kwanza. Sasa nyinyi mmemwibia kitu gani kikubwa mpaka watafute?
Halima, sisi kuiba tumeiba vitu vingi. Tumemwibia nguo, tumemwibia waleti, tumemwibia hadi simu. Lakini nahisi kinachomfanya yule bwana atutafute sana ni pasipoti yake ilikuwa kwenye waleti.
Shakila na Fau.
Nyi watoto mbona mna hatari nyinyi jamani, mmenishinda hadi mimi kulumbe mbele yenu. Nyie pasipoti ya kazi gani nyie? Mnajua kazi ya pasipoti nyie? Hivi nyinyi mtaua sio wajua ni nani? Mnajulikana nyie kama kumbikumbi. Hivi mnahisi mtu apatikana kweli? Ah, ndugu zangu hapo mmeyakanyaga. Pasipoti. Hey.
Kwani hata tulijua basi. Si wenzako tumechukua tu vile vitu, tumekuja tumetoa vilivyokuwa kwenye waleti, tulivyoona vile vingine havitufai tumekuja tumevitupa hapa. Sasa ile waleti tuliyoitupa ndani kupo kuna pasipoti, ndio hiyo kitu ambacho kinatufanya sisi hatulali, hatusinzii. Shogangu tunatafutwa. Yaani hapa nilipo sina hata amani.
Hey, jamani ndugu zangu mmezidi spidi, punguzeni mwendo, ndio mnaenda kama upepo. Hey, sasa jamani sikilizeni, mimi hapa cha kuwasaidia sina. Mimi mwenyewe nina majanga yangu hapa ko. Hapa cha kufanya tuondokeni nyumbani, maana hapa mnachokitafuta mimi sikioni hapa kwa upe hapa. Mna uhakika nyinyi mlitupia hapa mpaka mnakuja kutafuta hapa. Hapa tuondokeni nyumbani hapo, nyanyueni miguu yenu tukajua tunafanyaje. Hapa hata mkitafuta najua hili mtaungua tu ndugu zangu. Tuondokeni.
Mtaani moto, moto mama, mtaani moto, wakubwa kama watoto, mtaani changamoto, moto moto, mtaani kwetu moto, wakubwa kama watoto, kila mtu anadongela zuma, alokosa yutia yakuna, mavuvuzela kila kukicha, shughuli kama uwanja taifa.
Yaani huwezi kuamini mchezo alionifanyia Mchina. Yaani Mchina wa kujiingiza mimi mjini, mtoto nimemlea mwenyewe kweli. Nimemtumia 32,000. Yaani kwa maanisha kwamba 30,000 ya kwake, 2,000 ya kutulia. Nimemwambia kaletee mchanga wa lima mtamu, kaenda kuletea mchanga wa kuoshea vyombo. Yaani kanizalilisha huko unaambiwa. Hey.
Alafu vitu kama hivyo ikakosea. Inabidi ya Mungu angekuwa anafanya huko, alafu akirudi huku nyumbani tunafanya tunamtetea.
Sasa sikiza nikwambie. Nakupa maagizo. Unakoenda ukikutana naye kumwambie Kitawi Ndege kasema hivi. Akikuona umpe hela yake, ukishindwa kumpa hela yake nitakuja kumpiga vichwa. Mimi nishaacha kupigana na wanaume sasa hivi. Napigana na mume wangu tu. Yaani mimi nishaolewa, mambo ya kipumbavu nimeacha. Lakini naona yeye anataka kunirudisha huko huko nilipotoka. Sasa nakupa taarifa. Ukimuona mwambie nitakuja nimpasue mimi nije kuonekana mbaya hapa mtaani. Hey. Yaani mimi langu nimetafuta kwa uchungu na mpa yeye, naambia kalete mchanga, nilete mchanga kuoshea vyombo.
Mchina sasa hivi hatabiriki. Sijui umenielewa vizuri. Sema naye umekosea. Yaani hilo jambo ungeniambia mimi, sasa hivi leo singekuwa unahangaika. Tungelishalimaliza kabisa.
Yaani naomba umwambie. Isije katokea siku nikaja kumvizia nikampiga mjiwe wa kichwa. Si unajua yule mwanaume siwezi kumuingia hivi hivi. Nitakuja nimvizie siku nimtie mjiwe wa kichwa nimpasue nipeleke Segerea. Mimi sio shida zangu kuona damu.
Basi sawa, wewe hata usijali. Unyama namaliza kila kitu. Sema hapa mimi kuna sehemu naenda. Ngoja niende, nikirudi tutaongea vizuri.
Ah, mama, habari yako?
Hivi kijana unatafuta nini? Yaani kila nikikukwepa unazidi kunifuatia katika maisha yangu. Yaani nishakwambia sitaki ufuatilie binti yangu wala mimi mwenyewe. Umemharibu pa kutosha. Hebu niachie binti niendelee kumnyosha, aende ninavyotaka mimi. Kwani imekuwaje? Eh?
Lakini mama, mimi sidhani kama nina makosa kumpenda binti yako.
Kosa lako ni kumpenda binti yangu ambayo mimi sipendi hiyo tabia. Penda wanaokustahili na sio binti yangu mimi. Binti yangu mimi nitamtafuta mwanaume sahihi na si wewe.
Mimi naamini mahusiano hayachagui maskini wala tajiri. Na hapo unaponiona nilikuwa nimetoka nyumbani kwako. Nina malengo tuonane tuyazungumze haya maswala yaishi.
Hilo ndo kosa inayosababisha mimi nakuchukia na kuchukia zaidi na zaidi. Yaani unajipa umiliki kwenye binti ya mtu. Uone aibu? Uone haya? Tena kitendo cha kumfuata nyumbani. Hivi umemfuata binti yangu au ulimtafuta mimi? Na kama ni mimi haina shida. Utanipata muda si mrefu na tutamalizana kisera. Wewe unajua msela? Utamalizana mimi na wewe. Afu utajua mimi naye nani mama mkwe, nani mkwe.
Unafika mbali sana mama. Mimi naomba tukae familia yangu na familia yako tuzungumze. Tukishazungumza tutapata mwafaka wa hili jambo. Kiukweli mama, mimi nampenda sana binti yako. Inafika wakati hata akili yangu naona kabisa naanza kuwa crazy kwa sababu ya Aisha. Haki ya Mungu mama,
Ukitaka uhai wako, tafuta taipu yako mnaofanana na sio binti yangu. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Unajua uko sawa?
Kwani mimi nikoje? Mbona mimi niko sawa tu kama vijana wengine?
Maisha yako yanakufaa na watu hao wasalimu nzio, sio mimi.
Mama. Mama.
Wewe.
Sasa mimi kosa langu. Mbona kila kitu kiko wazi? Kila kitu kiko wazi tu mwanangu. Mama.
Afadhali hata nimekuona. Haya, Mchina kitu gani chomfanyia mwenzetu?
Kitu gani kuhusu nini?
Eti kitu gani? Wewe usichokelea nini?
Wanyosha maelezo basi ujue na kazi nyingi za kufanya ujue.
Wewe Mchina umekosea. Shoga yetu amekupa kazi. Kachukue mchanga alima mtamu. Wewe unaenda unamchukulia mchanga feki. Hata ingekuwa haya haikuumi.
Wasikiliza, tuheshimiane kwanza. Alafu shoga yako masuala kuniagiza mimi kazi zisizoeleweka, sijazima ndio nini? Kwanza wewe nani? Dalali au nani?
Ha? Ungekuwa utaki ungesema. Yaani ungekuwa utaki ungesema, lakini sio kumharibia mwenzio. Na ana hamu na yeye hatari, kazi unayo.
Unaona niletea ushahidi au vipi? Wa kwanza jichenge kwanza. Wajichenge basi. Wa pili mpalange shakwambia jichenge. Alafu usilete ushahidi ujue. Takupiga kisu cha makalio kijamba jitoneshe.
Kaa chini. Nyosha na miguu vizuri hapo, tulia. Katoto, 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 nywa, nipelekeni kwa mama leo mtalia ukiwa. Nipelekeni kwa mama leo mtalia ukiwa. Wakulungwa uliokuwepo njia panda hii, kwa uwezo wenu, sio kwa uwezo wangu, ninawaomba huyu binti mnaomwona hapa, huyu ana bwana wake kaoa mwanamke mwingine. Sasa ninachokitaka yule mwanamke kule na yule mwanaume waonane kama choo, asikaribie kabisa, na arudi hapa kwa huyu binti. Wakulungwa, nyinyi hamshindwi kitu, mnaweza kupeperusha kama upepo. Wakulungwa, kwa uwezo wenu kila kitu kinawezekana. Hii ni njia panda, mnaweza mkagawanya kulia, kushoto, 40 30 kwa uwezo wenu. Nataka mufanye haya, mimi nitaanza tu hapa, nyinyi ndo wamalizaji. Haya, naanza tiba zangu sasa. Magharibi haya inaingia hapo tu kusikia baridi. Ngoja nikupige na nyuma, atakaotokea nyuma na yakuone. Tulia. Wakulungwa, hapa mimi nishamaliza, yaliyobaki ni uwezo wenu kwa huyu binti. Unaweza kunyakuka.
Sasa madam.
Yaani nimemuona mdogo wako Udugu. Udugu umeona?
Mimi kwamba usiniite udugu mimi bwana wewe. Wewe.
Umeona kazi? Umeona kazi ile anafanya mdogo wako Halima? Eh? Kumbe
Kwa hiyo mdogo wangu ndo ameamua kufanya tukio kama hili.
Eh?
Hivi ndo anavyovifanya yeye.
Tena atawaloga familia nzima usikute. Pale usikute anawaloga wote pale.
Hapa njia panda, tiba yangu nimemaliza. Tiba inayofuata kule barabarani ili mambo yako yanyoke, umesikia? Na vipi ile shule kupanga ya mwanamke mweupe?
Kuhusu hilo mtaalamu hata usijali. Nikitoka hapa tu naenda kulifanyia kazi.
Haya, ongoza njia. Usigeuke nyuma, umesikia? Ngoja ngoja ngoja. Sijakumwagia nyuma. Unaweza ukakosa mwanaume mwenye hela yule. Atembea tembea. Mavi ya mjamzito wewe.
Nini hiki? Nini mnanifanyia? Hivi mnajua mlichokifanya? Mnaanzaje kumwacha mtuhumiwa na kuja kwangu kutamba? Hivi mnajua napitia kati gani? Nimewapa hela na mfanye kazi. Leo mtuhumiwa anatamba mtaani, nyie mnazuura zuura tu kweli jamani?
Madam, tatizo limeanzia kwa mtu ambaye ameweza kutupatia. Umetupa mtu ambaye hajui majukumu yake ni nini. Na ndio maana tangu hapo awali nilikuuliza huyu mtu anaweza kazi, lakini uliniaminisha na kunithibitishia kuwa ni mtu ambaye anaweza. Lakini mwisho wa siku yeye ndio amekuwa sababu na chachu sisi kuweza kufeli.
Kufeli. Kilichowafelisha nini? Sio uzembe wenu? Eh? Kama nyinyi mmeshindwa kumkimbiza mmoja na mkampata, hata angekuwa msingempata vile vile. Mmetaka kuniambia nini?
Ndege alikuwa tayari ameshaanza kuingia tunduni. Ni sisi tu kuweza kumkamata na kuweza kukuletea hapa. Lakini mtu wako amekuja pale amevunja mtego wote na kufanya ndege aweze kupeperuka.
Ndege ni nani na mtu wangu ni nani? Hebu niambie haraka haraka hapa nielewe. Ongea tu, nyosha.
Mtuhumiwa alikuwa yuko mbele yetu, lakini mtu wako alitoka spidi. Baada ya kumkamata mtuhumiwa akaanza kukimbiza mwanamke, ndipo mtuhumiwa akashtuka na kuweza kukimbia. Tulijaribu kumkimbiza, kwa bahati mbaya tulimkosa.
Nyinyi mlikuwa wawili, ni mtu mmoja ameshindwa kumkimbiza. Sawa, yeye kakimbiza mwanamke. Nyinyi wewe ulikuwapo au hapo?
Alipeperusha ndege.
Imekuwaje? Kitu
Bosi wangu, mwenda pole siku zote hajikwai. Sasa tunamtaka huyo mwenda, nafasi ya mwisho tunaomba bosi wangu, lazima tumkamate.
maana yake misali. Wewe Mbembo, vipi?
I'm sorry boss.
Kuna cha kuniambia?
Of course.
Niambie.
Give me a chance at the end.
Muda gani?
Today.
Eh? Siku mbili ni nyingi sana. Na hapa masaa 24 awe mikononi mwangu. Aiza, nataka klipu yake nihakikishe, maana natumia hela. Sawa? Una cha zaidi? Nendeni sasa. Nyie vipi nyie? Wanaume wazima mnashindwa kumkamata mtu mmoja? Yaani ikakushindani yule. Hii kazi kama mtoweza, mimi nitatafuta watu wengine bwana. Kwani kitu gani? Hela si yangu. Situmia hela. Watu wazembe kishenzi hawa.
Kitu.
Ndio kiongozi Mbeumo.
Unajua bi mkubwa anazingua ile kinoma yani.
Kwa nini kiongozi?
Na hii tabia yako tupiga piga makofi kama watoto wadogo. Kuna siku jua mimi itanitoka kweli na nitakuja nimwage ubongo.
Kiongozi Mbeumo, bosi wetu unamjua. Kutupiga makofi kashatupiga sana, ni kawaida yake. Kwa hiyo kikubwa tuvumilie kazi yake aliyotupa, tuifanye, tuangalie michango mingine.
Unajua yeye sio mtu ambaye anaweza kutufundisha kazi sisi.
Ndio.
Na tushafanya kazi na watu wengi sana. Yeye sio wa mwanzo na wala sio wa mwisho
kabisa.
Kwa hiyo dawa yake inakuja.
Kumbuka ameshatupatia pesa nusu.
Kinachohitajika tufanye kazi yake, tumalize, atupe pesa yetu, tuangalie michango mingine. Au unasemaje kiongozi?
Mbona mtetea sana? Shangazi nini unakula?
Hamna tajiri. Sipigi za kwa shungu wala nini. Sema kazi kama kazi nyingine.
Unanitia nini? Mbona unavuta hadi huko vipi?
Hauwezi amini mama. Nimemshuhudia Halima hivi hivi. Na sio mara ya kwanza mama. Kuna siku moja nimemkuta mtu kapita, kaenda anamchota mtu nyayo. Nikaona labda imetokea dharura. Siku nyingine kwa macho yangu njia panda yuko na mganga kidawa chwa chwa chwa. Yaani hii tabia za kishirikina Halima sio mara ya kwanza mama.
Hivi au umeongea toka mdomoni au toka tumboni? Eh? Kweli yeye ameongea kweli, mimi siamini macho yangu, ujue na masikio yangu.
Na mimi ninachokiona usikute hichi kibanda hiki. Hiki kibanda hiki ndio kinasababisha watu tunalogwa ndani. Kwa sababu gani nakwambia hivi mama? Hivi vimali. Unaweza kukuta kumbe vinapigwa pigwa vidawa watu siku tunadondoka hapa inakuwa changamoto. Hiki mtu unaweza kishangaa kinamtoa macho. Unaweza kushangaa na tupindua pindua hapa. Haki ya Mungu nakwambia mama.
Maneno ya ukweli au?
Mama nimemshuhudia mama anafanya uchawi huo.
Ehe, kumekucha tena. Naona mmekaa hapa mnafanya kazi ya kujadili watu. Baada ya mjadili leo tunakula nini? Mnanijadili tena wewe Kasaidi sipendi. Yaani kule wasinione watu wengine unaona ndio na sana kuniona mimi au? Alafu mimi pale nilikuwa nasafisha nyota. Mjini nyota, si unanielewa kakaangu? Nataka nilete heshima nyumbani. Wewe kazi yako kunyoosha miguu pale kwa kaa pale pale. Kwa niache mimi mtoto wa kike nilete heshima, si unanielewa?
Sasa mimi nikufuatilie wewe, akati tukio ile kalifanya mama hadharani, hadharani tena njia panda, namfuatiliaje kila mtu anaona?
Saidi. Sio kwa kusafisha nyota au kwa mfano mbona kusafisha nyota?
Kwa hiyo kama nimefanya hadharani watu wote wasinione ukanione wewe.
Ah, kwa hiyo
Yaani wewe hata uko mtaani wote wananiambia hivi Halima pale una kaka au umesusiwa yule?
Kwani Saidi una kitu gani wewe? Mbona unapenda kumfuata dada yako? Eh?
wewe mama mimi sikuelewi. Kuna katu kama karata tatu huku upo huku upo. Huko upande gani huko? Yaani ili nalolisema linakuwa ni baya. Yaani hapa leo mimi naongea nionekana mbaya. Hili leo mnaliona kama la tofauti, lakini siku itakayo kuja kutokea ndio mtakuja kunijua kwamba mimi ninachokiongea ninamaanisha kwamba hili ni tatizo. Hili ni tatizo.
Yaani wewe nahisi kabisa sawa damu yetu. Hapa mama alichakachua hapa. Hapa mama alichakachua, hamna mtu hapa. Mama mdogo hamna mtu hapa.
Hapa mimi nitamuuliza Lela vizuri. Inawezekana kama mbegu ikawa mbegu sio.
Mimi sina mtu.
Sio kwa mtu wewe unavyomfanya dadako unavyoona hivyo ah?
Halima mimi sio mtu.
Basi tukakuwekea huko EFM wewe uanze kufuatilia watu majumbani, tukuweke kwenye kipindi. Na maana umekuwa mbea hata waambie wenyewe umewapita viwango. Jamani.
Halima unanitafuta ndani.
Jamani.
Halima.
Sawa, unacheka nini kwa mfano?
Ah, binti koma bwana. Kwa kucheka sasa hivi mpaka tulipie vibali au? Hey, wewe dada chizi.
Kwa huko ulipotoka kote ucheko hujakubana. Baada ya kuniona mimi ndio umeona mimi nina vichekesho. Kwa hiyo mimi katuni kama unicheke au vipi?
Nilikuwa najisikia kichefuchefu. Kwa nilivyokuona wewe nikaona mimi bwana tu mimba yangu isitoke. Nijitemee zangu mate nicheke.
Ah, baada ya kufika maeneo haya ndio umepata mimba ukasikia kichefuchefu uanze kutema mate. Kwa hiyo mimi nimekupa mimba au?
Ndio hivyo.
Unajua wewe binti unanitafuta sana. Tena unanichokonyoa alafu leo siko kwenye muda ya kugombana kabisa. Yaani ile siku pale mume wako kakutetea, ukaona unanichukulia poa nikakuachia. Asa leo nataka nikunyooshe.
We, umchakaze nani? Sogea. Umchakaze nani binti? Unafikia nakuogopa mimi kwa hilo ziwa lako? Sogea nikuonyeshe kazi. Mimi mwenyewe siogopi dudu wala mende. Unavyotaka nataka.
Kwa hiyo unasemaje? Wewe unatakaje?
Unavyotaka nataka.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Dada
Wewe usinichukulie mimi poa, umenisikia eh?
Mwenyewe sikuogopi wala nini?
Hey, wewe usinichukulie mimi taila, mimi nitakuja nikuchakaze mtaa mzima au anione mimi mbwa. Yaani toka zamani nakuangalia tu. Siku zote nimekuachia pale mume wako yupo na unaona nizoea. Sasa wewe unataka uache ndala wewe na mume na wakanda wewe.
wewe dada, hebu kausha basi.
Umchakaze nani?
Wewe dada, tulieni basi.
Umchakaze nani?
Nyie mna shida gani nyinyi wanawake?
Wewe ongea na malaya wako. Yaani simuogopi. Wewe si ndio malaya yake siku nakukutaga naye huyo. Yaani simuogopi tena hapa nitamharibu haribu.
Sogea Mbele huku muangalie vile urefu kama mti. Sasa leo nataka nikukande kudadadeki mtaa mzima wa kuone vizuri mbwa wewe.
Umkande nani? Umkande nani shoga yangu? Wewe nenda njoo.
Sasa unasemaje?